Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali na kumpangia kituo cha kazi balozi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, uteuzi huo ni kama ifuatavyo. Dr. Delila Charles Kimambo ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa hospitali Muhimbili. Dr. Kimambo anachukua nafasi ya Profesa Mohamed Yakubu Janabi aliyechaguliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika. Jaji mstaafu Hamisa Hamisi Kalombola ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya utumishi wa umma kwa kipindi cha pili. Bwana Paul Thomas Sangawe ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ya mfuko wa Self kwa kipindi cha pili. Judge Rose Ali Ibrahim ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la ushindani Fair Competition Tribunal, na Balozi Mbaruk Nassor Mbaruk amepangwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Italia. Imetolewa na Sharifa Binyanga, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Juni 16 mwaka 2025.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.